Yes, all the way from Plus One USA, maandishi matatu kutokea National Basketball Association NBA, ndipo ambapo tunafanikiwa kukuletea moja kati ya ngozi nyeusi iliyofanikiwa kutengeneza historia kubwa sana na heshima kubwa sana kutokea ligi ya kikapu ya Kimarekani, kwa sababu alifanikiwa kuwa MVP mara 6 kunako fainali za ligi hiyo, akafanikiwa kuwa MVP mara 5 kunako misimu ya kawaida ya ligi hiyo, mfungaji bora mara 10, 2009 akaingia kwenye Basketball Hall of Fame, lakini pia akanyanyua kwapa mara 6 akiwa na timu yake ya Chicago Bulls, medali 2 za Olympic za dhahabu akiwa na United Americans Men Basketball. Huyu ni MJ 23 namba. Leo kwenye Runaway tunamuongelea Michael Jordan. Mimi naitwa Brain, niko na Mamen 212 the Chief kama kawa Kinyamwezi, mishe zinaenda.
Kama kaa Kinyamwezi kabisa, mishe zinasonga.
Mgongoni tuna 23 namba, herufi ni 2, MJ Michael Jordan, moja kati ya ngozi nyeusi ambayo imefanikiwa kufanya makubwa na kuacha heshima kubwa sana duniani kupitia ligi kuu ya kikapu ya Kimarekani.
Yeah, kabisa
Leo tupo hapa kwa ajili ya kumzungumzia MJ, maisha ya MJ kabla hajaingia kwenye ligi kuu ya kikapu ya Kimarekani na ikamtambulisha.
kabisa.
Alikuwa ni nani? Alikuwa anafanya nini?
Yeah, Michael Jordan na mi namwita ni GOAT, greatest of all time, au sio bana eh? Kiswahili tunasema ni mbuzi, mbuzi, mbuzi wa muda wote, beberu.
Wa muda wote. Beberu jeusi.
Mbuzi analiaje?
Noma.
Mabeberu analiaje kwanza beberu eh?
Be.
Haina noma. So Michael Jordan toka akiwa mdogo, tunasema mwaka 1963 pale Februari 17 ndo Mnyamwezi alizaliwa mitaa fulani ya Brooklyn, New York City, kwa kina B.I.G Notorious, kwa kina Jay-Z, Jigga, ya mitaa hiyo ndo Mnyamwezi alipotokea pale. Na Michael Jordan toka akiwa mdogo, tunasema alitoka kwenye familia ambayo ilimlea katika discipline ya hali ya juu, na hiyo discipline ndo ilimfanya Michael Jordan asikate tamaa katika maisha yake pia, kwa sababu ilimpa nguvu, na alipokutana na vikwazo kwenye maisha tunasema vilimpa energy zaidi au motivation kupambana zaidi ya uwezo wake, au sio bana? So Jordan akiwa high school tunasema pale alipambana sana, alikuwa anapenda sana toka akiwa mdogo, anapenda sana sports, michezo, na hasa mchezo aliokuwa anaupenda zaidi ni basketball. Na akiwa pale high school alipambana sana kupata namba kwenye timu ya shule, lakini alikuwa rejected, alikataliwa pale kwenye ile timu kujiunga na timu ya shule zaidi ya mara 10, lakini hiyo haikumfanya Jordan arudi nyuma au aseme ngoja nisipambane. Hiyo ilimpa energy zaidi, kwa Kiingereza wanasema ilimpa motivation, ilimpa zaidi morali wa kupambana na kufanikisha ndoto zake.
Spirit yake ilikuwa ya hali ya juu.
Spirit iliongezeka zaidi, kwa sababu unajua watu wengine wakikatishwa tamaa wana fall, lakini yeye alipambana zaidi. So Jordan baada ya hapo sasa akawa anapambana sana. Asubuhi mazoezini yeye ni wa kwanza. Kumbuka amekataliwa, unajua hajashuka energy. Mazoezini akawa anapambana sana, na katika mapambano yake yote hiyo ndio ilimfanya akapata scholarship kwenda North Carolina chuo pale. Sasa kufika chuo ndo unyamwezi wake wote sasa, akakutana na kocha mmoja mnyamwezi sana anaitwa Dean Smith. Yule kocha aliappreciate yani moja kwa moja uwezo wa Jordan, na akasema, bwana wewe sasa ndo miongoni mwa wale wanafunzi mimi ninaohitaji kuwatumia, kwa sababu alikuwa aggressive, ana power, alikuwa ni mtu ambaye yuko sharp, tunamuita jump man. Yule jamaa alikuwa anapiga madanki ya ajabu sana, watu walikuwa wanapagawa sana. So Michael Jordan na umaarufu mkubwa sana aliyopata pale ni mwaka 1982 wakati yeye sasa katika fainali ya mwisho Jordan ndo anatupia pale kikombe kile, watu wakasimama kwa sababu ndo pointi zilikuwa zinasubiriwa zile tu ambazo ndo Jordan akazimaliza pale. So macho ya vilabu vingi sana yakawa yanamtazama kutoka NBA sasa, kwa sababu si bado mwanafunzi, ni bado kijana fulani, yakawa anamtazama.
Kutokea NBA.
So wakawa wanasubiria tu amalize chuo, watu waingie kwenye contract na ule jamaa. So speed yake ilimfanya yeye aonekane, na ndo hapo sasa tunatoka kwenye Michael Jordan huyu wa maisha ya kawaida na tunakuja sasa kwenye ulimwengu wa fashion na ulimwengu wa ule mguu unaopendwa zaidi duniani. Mwaka 1984 wakati Jordan sasa Chicago Bulls ndo anamsaini pale, wanamwambia bwana mdogo, sisi tunaamini kwenye uwezo wako, tunahitaji wewe sasa uwe ni miongoni mwa hii klabu.
Ya kikapu, si ndio hivyo eh? So Jordan akapata ule mkataba pale, na baada ya kupata tu mkataba, Nike wakabisha hodi. Nike wakawa wanataka sasa sign ya Jordan kwenye masuala mazima ya nini, ya viatu, kwa sababu Nike walikuwa na struggle sana kipindi hicho. Baadhi ya kampuni ndo zilikuwa zimetake over sana kwenye basket. Tunazungumzia Adidas, tunazungumzia Converse, Chuck Taylor, si ndio hivyo eh?
Chuck Taylor.
Na kipindi hicho basket nakumbuka walikuwa wanavaa viatu vilikuwa ni kama uniform, ni moja ya uniform. Kiatu hakitakiwi kiwe kina rangi nyingi sana, kama ni black black, kama ni white ni white.
White.
Na ukiangalia Jordan wakati Nike wanamwambia bwana, hebu njoo kidogo tupate sign, tuongee kwanza, tujadiliane, kama ukikubali kuungana na sisi inabidi tukupe mpunga fulani. Lakini Michael bado alikuwa haelewi, kwa sababu alikuwa haielewi Nike kabisa.
Dream yake ilikuwa ni Adidas.
Dream yake ilikuwa ni Adidas, yani alikuwa anatamani siku moja avae ule mguu, kwa sababu masuperstar wakubwa kipindi hicho walikuwa wanavaa Adidas, wanavaa Chuck Taylor, Converse, si ndio hivyo? Ila hapa tumpe shout out bi mkubwa, kwa sababu mama ndo alimwambia bana Michael, sio lazima ukasign hiyo deal, si ndio hivyo eh? Una uwezo wa kwenda kusikiliza, sikiliza tu ofa yao inataka nini, alafu kama utaona kama mchongo haufai unabwaga, ila ukiona mchongo una maana sign the deal, kwa sababu mwisho wa siku unajua tunatafuta maisha, si ndio hivyo eh? Na Jordan akaenda kwenye headquarters za Nike. Alipofika pale Nike wakamwambia, sisi tutakupa dola 500,000 kila mwaka, na sisi tunataka tutengeneze hii Nike, yani hiki kiatu cha Nike tunataka tukitengeneze na wewe uwe kama mwanafamilia. Yani tunataka tu hiki kiatu the way kitakavyokuwa duniani na kitakavyotambulika duniani, wewe utakuwa ni part ya story ya hiki kiatu. That means utakuwa ni mwanafamilia. Kila pasenti itakayoingia kwenye kiatu lazima na wewe utahusika.
Kwa hiyo ilikuwa ni lifetime deal.
Ni lifetime deal, maisha yote. Yani in short, aliingizwa kwenye familia. Michael akaona hii deal ni tamu, si unanielewa vizuri eh? Hapa nitakuwa sijatupa ule wanasema uwezo wangu au jina langu kubwa, kwa sababu Michael tayari alikuwa ashatengeneza, wanasema ni rising star, watu wanamzungumzia sana kutokana na uwezo wake kwenye basket. So Michael alikubali lile deal, na baada ya kukubali tu lile deal, pap, Nike ikachange mpaka leo. Nakumbuka na idea ilikuwa ni kwamba kwa sababu ule jamaa alikuwa na uwezo sana wa kuruka, kudunk zile, kufunga magoli fulani kwenye kikapu, so wakaona ili tuliboreshe kidogo ili jina, tusiweke tu Michael Jordan, unajua zile inaweza ikawa jina likazoeleka vizuri. Hapa inabidi tuweke Air Jordan kwa sababu ya ule Mnyamwezi alikuwa anapaa sana juu. So ikatiwa deal pale, hii kiatu itaitwa ni Air Jordan 1 mwaka 1985 kwa mara ya kwanza ule mguu unakanyaga NBA pale, unanielewa vizuri. Na wakati ule mguu unakanyaga NBA ilikuwa na pale ilikuwa ni white na black, rangi fulani zimechanganyika pale, so unaelewa vizuri.
White, red, black.
Na ukiangalia NBA hawaruhusu kabisa rangi tofauti, inataka uniform, rangi iwe moja. So Michael wakati anaingia na ule mguu, NBA wakawa wanampiga fine, yeah, fine kama dola 5,000 hivi nadhani, kila akiingia na kile kiatu. Nike wakaona hii ndo hype, sisi tunapenda hii michezo, au sio bana eh? Sasa wakimpiga sasa Nike, wakimpiga Jordan, Nike wanalipa. Jordan yeye kazi yake ni kuingia na kiatu, watu waone kwamba bwana Jordan leo kavaa mguu fulani. Nike wanalipa. Mwisho wa siku ikawa ni culture, watu wakapenda zile prints, watu wakapenda ile design ya kiatu. So hakuna tena haja ya kumpiga Michael fine kila siku, wakati hizi fine zinalipwa, alafu watu wanapenda hiki kiatu, ikabidi waache mguu. Hapo ndo historia ya Air Jordan 1 ilipo rise, na tunasema Jordan 1 zikatambulika duniani. Sasa ikawa tena sio kiatu cha basket, ikawa ni culture. Hata mtaani hiki kiatu unaweza ukakivalia, hata ukitaka suti Mnyamwezi unaweza ukavaa.
Street culture.
Street culture. Jordan 1 tunasema haijawahi kufa na haiwezi kufa kwa sababu aliyeivaa aliacha legacy kubwa kwenye mchezo wa basket. Kwa hiyo ukivaa Jordan ni kama umemvaa Jordan, yani ni wanasemaga unakuwa proud na kile kitu ambacho amekifanya katika mafanikio yake NBA, si ndio hivyo? So fashion inamconnect Jordan kutokana na nani? Kutokana na Nike, kwa sababu Jordan pengine angekuwa tu ni wa kawaida kama isingekuwa Nike wameenda Kuweka ofa yao pale, na pengine Nike isingekuwa kubwa kama Jordan angekataa kutia saini yake pale na mchango wake pale.
Na mchango wake kuanzia 85 mpaka 2026, series 40 za Jordan.
Yeah.
Heshima kubwa sana kwa Mnyamwezi.
Kubwa sana.
Ni legacy ipi ambayo unaona ameiacha?
Legacy cha kwanza si tunasema ame inspire vijana wengi, na sio vijana tu my brother, ame inspire watu wengi ambao ni designers. Hapa wenyewe unaona mguu nilioshika, hii ni Travis Scott, lakini Travis ametia unyamwezi kwenye Jordan 1. Si unanielewa vizuri eh? Kina Virgil Abloh, Jordan 1 naweza nikasema ni huu mguu umekuwa ni kama common. Kila atakayo rise kwenye design atatamani na yeye aweke kidogo jina lake au aweke chochote kitu kwenye hii Jordan. That means legacy yake ni imekuwa unstoppable. Tukizungumzia viatu vilivyopendwa, wanaovaa hivi viatu bro, sio watu wanaoingia kwenye kikapu tu. Hiki kiatu kinavaliwa zaidi na watu ambao wanaenda kwenye michakato yao na harakati zao. Unanielewa vizuri eh? Kuliko hata wale wanaenda kucheza nini? Kucheza basketball. Na Jordan 1 iliacha alama hasa kwa watu ambao walikuwa wanaamini kwenye street. Unajua ilikuwa imewekwa kwa namna fulani hivi kama street culture hivi, sio kiatu luxury. Unajua zile ilikuwa ni mguu fulani ambao umekaa tu kinyamwezi, simple, clear, na rangi zake zilikuwa zimekaa kabla ya kuanza sasa kuja na matoleo mengine mpaka inafika series mpaka ya 40. Kama inatoka Jordan 1 mpaka inaenda mpaka Jordan ya 40, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba huu mguu ulikuwa unapendwa mpaka wao wakaamua kuweka hizi series. That means legacy ya Jordan ilikuwa bado inaonekana na inaendelea kufanya kazi na kuinspire.
Na kwenye series ambazo zimewekwa kuna watu wanaweka pia saini zao.
Wanaweka pia saini zao pale, ameweka kabisa,
Travis Scott pia kwenye Jordan 4 alifanya kitu kizuri. One of the best Jordan iliyofanya vizuri 2019, nafikiri 2019 na 20.
yeah, kabisa kabisa.
Noma kabisa.
So legacy ya Jordan ni kubwa, na tunaweza tukasema tu ameinspire youth. Yaani yule jamaa alifanya biashara nyingi, makampuni mengi yaamini kwenye personality, yaamini kwenye kuwekeza kwa mtu biashara, kwa sababu Nike waliriski, unajua. Yaani nakumbuka Nike wanasema kwamba hela yote ambayo ilikuwa inabidi waifanyie kwenye matangazo au waifanyie kwenye entertainment and everything, waliitia kwa Jordan. Waligambo yani kwamba Jordan ikitokea amefeli ametufilisi, ikitokea Jordan amewin tumetoboa. Na walijiwekea walisema, wanasemaga wana assume kwamba labda pengine huu mwaka wakati wanaweka lile deal na Jordan, kwa mwaka walikuwa wanapiga at least makasi yao yaende labda wapate dola milioni 3 kwa mwaka, unajua kwa ule mwaka wa kwanza. Lakini cha ajabu ni kwamba toka ile sign ya Jordan ilivyowekwa pale, kwa mwaka walitengeneza almost dola milioni 100, faida mara 100 kwenye kampuni mwaka mmoja tu.
Faida mara 100 kwenye kampuni kupitia mwaka mmoja.
Unanielewa vizuri? Kwa hiyo kama wao Nike walipata faida milioni 100, imagine Jordan aliweka katika kila kiatu na pasenti yake. Jordan ana shilingi ngapi? Na mpaka sasa hivi tukizungumzia ni one among wa celebrities ambao wana mpunga mrefu, ana almost dola bilioni 4 sasa hivi.
Bilionea.
Ni billionaire Jordan mpaka sasa hivi. Na Nike kila siku wanatengeneza mabilioni ya pesa kupitia Jordan.
Noma, mtu mweusi.
Noma sana. Mtu mweusi yule, sio rahisi.
Yes, mimi naitwa Brain, nilikuwa na Mamen 212 na hii ilikuwa ni table ya Runaway. Tumekupigia short story ya MJ Michael Jordan, one of the best greatest black man kutokea kwenye hii dunia. Mimi nikwambie tu cha kufanya ni kuendelea kulike, kushare, kucomment. Next time tutakutana. I'm out.